Annahyu anil bid'i, katazo la kuzusha, katazo linalokataza suala la kuzusha. Bid'a kilugha ni nini? Bid'a kilugha kama alivyosema Siddiq Hassan Khan, Siddiq Hassan Khan Abu Tayyib anasema wal bid'atu lughatan, bid'a kilugha ma umila ala ghairi mithal, ma umila ala ghairi mithalin, ni lolote lililofanywa ambalo halina mfano, halina mfano wake, ni jambo limefanywa halina mfano wake, kama alivyoandika al-Imam al-Albani katika Al-Ajwibatu an-Nafi'a 97. Hiyo ni bid'a, limefanyika jambo halina mfano wake, ni bid'a kilugha. Na katika maana hiyo ya kilugha ni ile aya ya 117 ya suratul Baqara. Allah anasema badi'u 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 samawati wal ardh, badi'u samawati wal ardh, ndiye muumba wa mbingu saba na ardhi saba alizoziumba kwa bid'a, yani kwa kutokuwa na mfano, kwamba kulikuwa na mbingu fulani Allah akaiga, hasha lillah. Kwa hiyo ni badi'u, maana ameviumba, amevumbua au ameviumba yeye vikiwa havina mfano, badi'u samawati. Kwa kilugha bid'a ina maana hiyo, chochote kilichofanywa ambacho hakina mfano wa tangu. Al-Allama Al-Uthaymeen anasema bid'a kisharia, kullu man ta'abbada lillahi azza wa jalla bighairi ma shar'a, ni kila yule ambaye atajiabudisha, ataingia ibadani kumwabudu Allah azza wa jalla kwa lile ambalo si katika aliyoyaweka kwenye sharia Allah. Kwa wewe ukajiabudisha kwa Allah kwa jambo ambalo huyo Allah subhana hakuliweka katika sharia, aqidatan, kama vile ukawa una itikadi fulani ambayo sio iliyokuja, au qaulan, au ukawa unasema maneno fulani kwa lengo la kujiabudisha kwa Allah, hiyo kauli si katika zilizokuja, au fi'lan, au ukawa unafanya ibada fulani, tendo fulani la kiibada, lakini hilo tendo ambalo kama unalifanya si katika maelekezo yake. Faman ta'abbada lillahi, basi yeyote atakayejiabudisha kwa Allah bighairi ma shara'ahu Allah, kupitia kile ambacho hakikuwekwa na Allah shari'ani, yani katika sharia, min aqidatin, iwe ni itikadi, au qaulin, au kauli, au fi'li, au tendo, fahuwa mubtadi'un, huyo ni mzushi. Al-Allama Al-Uthaymeen amesema hayo kwenye Riyadhus Salihin akisherehesha Riyadh. Al-Imam Al-Albani katika Al-Ajwibatu An-Nafi'a, hapana, katika risala yake Salatu Tarawih nambari 35 mpaka 36, risala ile Salatu Tarawih, anayo risala inaitwa Salatu Tarawih, iko madukani. Akizungumzia bid'a kiistilahi, amenukuu taarifu ya bid'a kiistilahi kutoka kwa mwenye kitabu Al-Ibda'u. Lakini taarifu hii pia ameitaja al-Imamu Abu Ishaqa Ash-Shatibi kwenye kitabu Al-I'tisam. Kitabu Al-I'tisam mwanafunzi atakiwa awe nacho, kimetoa maelekezo mazuri kuhusu bid'a, bid'a idhafia, bid'a kadha. I'tisam cha al-Imamu Shatibi, mjeledi mmoja hivi mzuri, hasa ukipata mtu akupitishie, sababu kuna baadhi ya ibara ni ngumu kuzielewa. Al-I'tisam cha Imam Shatibi anasema tariqatun fi dini mukhtaraa, bid'a ni njia ambayo watu wameiweka kwenye dini. Mukhtaraa, imezuliwa, ni mfumo, ni tariqa fi dini, imewekwa kwenye dini. Hao walioweka wanasema hii ni dini, iko kwenye dini, tukazitoa zilizowekwa nje ya dini. Mukhtaraa, zimebuniwa, Zimefanywa ikhtiraa, zimependekezwa na watu, ili tutoe ambazo kwamba hazina mapendekezo, zimeshuka kutoka mbinguni. Tudahi shar'iyya, zafanana na sharia ukiziona. Yani kuna dini fulani ukiangalia hii ni kama dini hivi, kama kuna dini hapo, kuna wamekaa kidini dini. Tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha, kusudio la watu kupita kwenye hiyo njia, kusudio lao kupita juu yake, wanakusudia nini hawa? Almubalaghatu, ni kuzidisha, fi ta'abbudi lillah, katika yale ambayo wanayafanya kwa lengo la kujiabudisha kwa Allah. Tutaka kuzidisha, hakuna ubaya, lengo ni thawabu, lengo lao ni ibada. Ibada ishakuja, hii pia ipo, hakuna ubaya, ndio kwa kuzidisha. Hii ndio taarifu ya bid'a ambao wameikubali wengi katika wanawazuoni. Kila bid'a ichukue iweke kwenye taarifu hii, itaingia. Yaweke maulidi hapa, iweke khitma, iweke talakini, iweke kadhaa, inaingia hapa. Tariqa fi dini mukhtaraa tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi azza wa jalla au subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Albani rahimahullah anasema inna mimma yajibu al-ilmu bihi anna ma'rifata al-bid'a allati dakhalat fi ad-din amrun hamun jidda. Katika mambo ambayo ni wajibu kuyafahamu ni kujua kwamba bid'a zilizowekwa kwenye dini, kuyajua au kuzijua bid'a zilizoingizwa kwenye dini, kuzijua kwamba hii ni bid'a, hii ni bid'a, ile elimu hiyo amrun hamun jidda, ni jambo lina umuhimu mkubwa sana. Li'annahu la yatimu lilmuslimi taqarrubu ila Allah ta'ala, kwa sababu halitimii kwa Muislamu jambo la kujikurubisha kwa Allah, yani kule kujikurubisha kwa Mola wako hakutimii illa bijtinabiha, isipokuwa kwa kujiepusha na hiyo bid'a. Lazima ujiepushe na bid'a. Wala yumkinu dhalika, na hilo wala halitowezekana, illa bimaarifati mufradatiha, isipojua kwa kuzijua mufradat za hizo bid'a, kwamba hii bid'a na hii ni bid'a na hii ni bid'a. Idha kana la ya'rif qawaidaha, ikiwa mtu hajui misingi ya bid'a na usuli za bid'a, basi angalau ajue mufradati za bid'a. Wa illa, kinyume chake, waqa'a fil bid'a wa huwa la yash'ur, atatumbukia kwenye bid'a ila hali hajui. Hivyo haliwezi likatimu kwa Muislamu suala la kujikurubisha kwa Mola wake mpaka aiepuke bid'a. Na kuepuka bid'a ni kuijua kwanza bid'a. Akasema al-Imamu al-Allama bin Baz rahimahullah, la shaka anna al-bid'a khataruha adhim, hakuna shaka kwamba bid'a hatari yake ni kubwa. Wa annaha qadhun fi ad-din, na kwamba bid'a ni kuitia dosari dini. Wastidrakun ala al-musharri', naam, na kujifanya mjuaji kwa aliyeweka sharia kwamba umemzidi. Istidrakun ala Allah, kujifanya mjuaji juu ya Allah wa rasuli, unajifanya mjuaji juu ya mtume wake. Khataruha adhim, hatari ya bid'a ni kubwa kabisa, mbaya kabisa. Walihadha qala alulama, na kwa ajili ya hili wamesema wanawazuoni, innal bid'a, hakika bid'a, fawqa alkabairi, iko juu ya madhambi yote makubwa. Bid'a kwenye dini iko juu ya madhambi makubwa yote. Chukua madhambi yote makubwa, alafu bid'a iko juu yake. Chukua uongo, chukua uzinifu, chukua liwati, chukua kadha, chukua riba, chukua kadha, chini hizi ziko chini. Haya mambo ni sahali madogo haya kuliko bid'a. Bid'a iko juu ya madhambi makubwa. Wa annaha tali shirk, bid'a inaendana na ushirikina, inafuatia ushirikina. Yani kutoka kwenye shirk inakuja kwenye bid'a, alafu ndo madhambi makubwa. Liannaha qadhun fi dinillah, kwa sababu bid'a ni kuitia dosari dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasilatu lilkufri billah, bid'a ni njia inayowapeleka watu kumkufuru Allah azza wa jalla. Falihadha kanat ahabba ila ibli ila shaytani min almaasi, ndio maana ikawa bid'a yapendeza sana kwa shetani kuliko maasi. Li'idhami khatariha, kwa ukubwa wa hatari yake. Walianna ahla albid'a fi alghalib, Na kwa sababu watu wa bid'a mara nyingi la yatubuna minha, hawatubii, liannahum yarawna annahum ala huda, kwa sababu wao wanaona kwamba wao wako juu ya uongofu. Falihadha la yatubuna, kwa msingi huu hawana uwezo wa kutubia. Walihadha yuhibbuha ash-shaytan, na kwa ajili ya hili ndiyo maana shaitani akawa anaipenda bid'a akthar, zaidi na zaidi. Anakusudia Sheikh ya kana kwamba anakusudia maneno yale aliyozungumza al-Imam Sufyan ath-Thawri aliyesema innal bid'a ahabbu ila iblis min al-ma'siyah, bid'a yapendeza sana kwa sheitani kuliko maasi. Watu masufi wakisikia maneno hawayaelewi kabisa, wajifanya hawayaelewi, lakini wanayajua maana yake. Shetani anampenda sana mtu wa bid'a kuliko mtu wa maasi, ndio maana yake. Kwa maana akiwa kuna mtu hapa anacheza uchi, ananingua mwanamke, na kuna mtu anafanya bid'a zake, bid'a ya tawassul, shetani anampenda sana huyu wa tawassul kuliko yule anenengua, mwanamke anenengua. Ndio maana yake. Maneno ya nani? Alimamu Sufyan ath-Thauri. Bid'a inapendeza sana kwa sheitani kuliko maasi. Kwa nini? Yani maana yake angekuwepo mbele yetu alimamu Sufyan ath-Thauri tungemwambia ya imam limadha, angejibu lianna albid'ata la yutabu minha, kwa sababu bid'a watu hawatubii, wal ma'siyata yutabu minha, na maasi watu wanatubia. Kwa hiyo dhambi ambalo anayelitenda anatubia na dhambi ambalo anayelitenda hatubii, lipi lapendeza kwa sheitani? Lile ambalo kwamba anayelitenda hatubii, ili akachomwe, ili akadhibiwe. Huyo anatubia na kitu akitubu hana dhambi tena. At-taib min adh-dhambi kama la dhanba lahu, anayetubu baada ya dhambi ambalo amelifanya ni sawa na asiyekuwa na dhambi. Huyu hana dhambi, kafutiwa. Nani anayependeza baina ya huyu na huyu? Huyu ambaye hatubii. Sasa bid'a, wale watu wa bid'a wanaitakidi kwamba wanachokifanya ni dini. Atatubia vipi na mwenyewe anaitakidi kwamba hii ni dini, anajikurubisha kwayo kwa Allah, huyu atakufa nayo. Naam, lakini mara nyingi sisi tunawasikia wanaofanya maasia anakiri kwamba ustadhi bwana, hili ni kosa, liko wazi kabisa, huu ni mtihani wangu ustadhi, niombee kwa Allah, huu ni mtihani, sio sawa, sio sawa ustadhi, kubaki katika mazingira haya mimi sio sawa, nafsi yangu inanisuta ustadhi, nakula riba, nafsi yangu inanisuta, lakini nitafanyaje? Niombee kwa Allah. Anakiri kwamba afanyalo ni kosa. Je, anakiri mtu wa maulidi kwamba afanyalo ni kosa? La. Mzee mmoja tulimuuliza siku hiyo kwamba haya, mwaka huu hamna ng'ombe wa kuchinja kwenye kusherehekea mazazi ya Mtume, mtafanyaje? Na nyinyi kila mwaka tukamsherehekee. Akasema tukimkosa ng'ombe tutachinja mtu. Tutachinja mtu, tutasherekea tu. Haya, mtu kama huyo utamuopoa lini? Wallahi alazim, sema tutachinja mtu. Tumekosa ng'ombe, tutachinja mtu. Tusherekee hadhara ya Mtume. Na kuna maneno mazuri ya Ibn Taymiyyah akizungumzia kuisherehesha kauli ya Imam Sufyan ath-Thauri kwenye Majmuu' al-Fatawa mjeledi wa 5 ukurasa wa 175. Anasema wa maana qawlihi inna al-bid'ata la yutabu minha anna al-mubtadi' alladhi yattakhidhu dinan lam yashra'uhu Allah wala rasuluhu qad zuyina lahu su'u 'amalihi fara'ahu hasana. Mzushi ambaye anafanya dini lile jambo ambalo halikuwekwa shariani na Allah na mtume wake, kapambiwa huyo uovu wa amali yake akauona kuwa ni mzuri, kapambiwa na shetani. Fahuwa la yatubu, hivyo hawezi kutubia huyo, maadama yarahu hasana, muda wa kuwa ovu lake aliona jema. Lianna awwala tauba alilmu bi anna fi'lahu sayyi, kwa sababu mwanzo wa toba kwanza mtu awe na ilmu kwamba lile alifanyalo ni jambo lisilofaa. Huu ndo mwanzo wa toba.
Mwanzo wa toba ni kuwa na ilmu kwamba hili nilifanyalo si la sawa, au kujua kwake kwamba ameacha jambo jema lililoamrishwa, amri ya lazima au amri ya istihbabi, ili atubie na alifanye hilo jambo ambalo ameliacha. Kwa hiyo muda wa kuwa anaona tendo lake kwamba ni jema ila hali sio jema, hana uwezo wa kutubia huyo. Yeye analiona jema tendo lake. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Umemuona Muhammad aliyepambiwa jambo lake ovu akaliona kuwa ni zuri, mtu kama huyo ushamuona. Fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah humpotosha Muhammad amtakaye. Baya kwake limekuwa zuri na zuri kwake ni baya. Kapambiwa huyo, atarudi lini huyo? Illa an yatadarakahu Allah, ila adirikiwe na Allah na rehema zake. Haya ndo maana ya maneno ya Imam Sufyan ath-Thauri kama alivyosema Ibn Taymiyyah al-Harrani. Na mtu wa bid'a kadri siku zinavyokwenda ndivyo kadri anavyojiweka mbali na Allah, kama alivyosema al-Imam Ayyub, kama alivyotaja al-Imam Suyuti al-Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahyu 'anil Ibtida'i, kwamba wasahibu al-bid'a, na mtu wa bid'a, la yazdadu min Allah illa bu'da, hana anachojizidishia kwa Allah ila kuwa mbali naye. Kwa nini? Hatosita kuacha kupita njia yake hiyo, bal tajiduhu fi kulli marra, bali utamwona kila mara, jati annasa biljadid, anawaletea watu mambo mapya. Hatosita, leo kaja na hili, kesho kaja na hili, kesho kaja na hili, kesho na hili. Kadri anavyobaki kwenye bid'a ndivyo kadri anavyokaa mbali na Allah, sababu kila siku atakuja na jingine. Na nyinyi ni mashuhuda, bid'a mpya mpya ziko nyingi. Kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu halikuwepo hilo jambo miaka kadhaa nyuma, au lilikuwepo? Sherehe ya kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu lilikuwepo? Halikuwepo. Walidatu zaman limezaliwa kwenye hizama, walidatu az-zaman. Siku hizi kuna mtu haadhini mpaka aseme a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilianza kidogo kidogo, sasa hivi imekuwa hakim swala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wengine wakaongeza wengine wanamswalia Mtume, Allahumma salli warda Allahumma an sahabati nabika alkiram. Ana kimswala. Adhana ya Ijumaa, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii imetoka wapi? Kila uchao huwa atazidisha hiki, atazidisha kile, yule atazidisha hiki. Hadithi ndio hatujasoma hadithi. Yaani ukizungumzia bid'a unazungumzia kitu kipana. Bid'a ni kumtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani bid'a ni kumtuhumu Mtume. Amesema Imam Malik rahimahullah, man ibtadaa fil islami bid'atan, yeyote atakayezusha katika Uislamu bid'a, yaraha hasana, akaiona kwamba ni njema. Mwingine anakuambia kuna ubaya gani? Sawa, haipo kwenye Qur'ani, sawa, haikusemwa na Mtume, lakini kuna ubaya. Kwa hiyo akaliona jema hiyo. Imam Maliki ambaye ni Sheikh wa Imam Shafi anasema rahimahullah, atakayezusha katika Uislamu bid'a yoyote akaona kwamba ni nzuri, kwamba haina ubaya, faqad zaama anna Muhammadan, amedai huyo kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam khana risala, amefanya khiana kwenye risala aliyotumwa na Allah, kafanya khiana Muhammad. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema katika suratul Maida aya ya 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Imam Malik anaendelea kusema rahimahullah, fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina, basi lolote ambalo zama za Mtume Muhammad Alayhi salatu wasalam hawakulizingatia kuwa ni dini hilo jambo, na leo hii haliwezi kuwa ni dini. Kwa namwambia huwa ni kimswala. Masahaba waliokim swala walisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, Allahu akbar. Hawakusema. Basi halikuwa ni dini zama zile, haliwezi kuwa dini leo. Wewe sio muadhin wa kwanza, muadhin Bilal ibn Rabah, muadhin wa Makka aitwa nani? Muadhin wa Makka Abu Mahadhura, Abu Mahadhura. Muadhin wa Madina mwingine ukimtoa Bilali nani? Abdullah ibn Umm Maktum, na alimamu Ibn Al-Qayyim anamuita Amru ibn Umm Maktum kwenye Zadul Ma'ad. Hakuna mmoja katika hawa amesikika akisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa wewe wale hawakuelewa kina Ibn Umm Maktum, hawakuelewa kina Bilali, hawakuelewa kina Abu Maadhura, wewe wajifanya mjuaji, umewashinda masahaba. Ya Lukau ibn Luka, ewe mtoto mtoto wa mtoto we. Haya maneno yake al-Imam Malik yametajwa kwenye Al-I'tisam ya al-Imam Shatibi, mjalidi wa kwanza ukurasa wa 54. Bid'a huenda ikapelekea kupatikana laana kwa mwenye bid'a hiyo, akalaaniwa. Imekuja hadithi sahihi imepokea Imam Muslim na al-Imam An-Nasa'i, hadithi Ali bin Abi Talib, anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man awa muhdathan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Atakaye man awa muhdatha, ima muhditha au muhdatha, atakayekumbatia uzushi akausapoti akaunga mkono uzushi, fa alayhi la'natullah, ziwe juu yake laana za Allah, wal malaika, ziwe juu yake laana za malaika, wan nas ajma'in, ziwe juu yake laana za watu na majini wote. Alaaniwe na Allah, alaaniwe na malaika, alaaniwe na watu na majini. Manake jambo la bid'a baya kabisa. Al-Imam Ibn Baz akizungumzia hii hadithi anasema wa hakadha man awjada al-bid'a wa hamaha, vivyo hivyo yule atakayezua uzushi na akautetea, yadkhulu fil la'na, anaingia kwenye laana. Nas'alullah al-afia, tunamuomba Allah atuafu. Kwenye sharh kitabu tauhid akisherehesha babu ma jaa fi dhabhi li ghairi Allah, Ibn Baz. Na wala hakuna bid'a nzuri. Wako wanasema hii ni bid'a hasana, bid'a hasana, bid'a hasana. Wanajibiwa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anasema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, bid'a zote ni upotevu hata kama watu wataziona kuwa ni nzuri. Kila bid'a ni upotevu hata kama watu wataziona kuwa ni nzuri. Nani amesema haya? Abdullah ibn Umar ibn Khattab, sahaba. Maneno yake ameyataja al-Imam al-Lalakai kwenye Usul al-I'tiqad, na ameyataja al-Imam Abu Abdullah ibn Battah al-Ukbari, na ameyataja al-Imam al-Baihaqi katika al-Madkhal ila Sunan, na ameyataja Ibn Nasri kwenye As-Sunna biisnadin sahih. Haina shaka juu ya mapokezi yake. Na ndio maana as-salafu salih wakiwemo wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba atba'u tabi'in, akiwemo Suleiman At-Taimi babake Al-Mu'tamir bin Suleiman, wapokezi wa hadithi hawa. Huyu ni tabi'i tabi'in. Alipougua mzee Suleimani Taimi, Abul Mu'tamir Al-Basri alilia, tabi'i tabi'ina huyu alilia bukaan shadida, kilio kikubwa. Akaulizwa, ma yubikik, kipi kinakuliza ewe babake Mu'tamir? Aljaza'u min almaut, waogopa kifo? Unalia ogopa kifo babake Mu'tamir? Qala la, sema hapana. Walakinni marartu ala qadariyin, mimi nilipita nikapita mahala yupo qadari.
Mtu wa bid'a anayepinga qadar. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia salamu ya Kiislamu. Fa akhafu, naogopa kwa tukio lile, an yuhasibani rabbi alayhi, asije akanihesabu Mola wangu kwa lile tukio la mimi kumsalimia mtu wa bid'a. Analia, uogopa kifo? Ah, siogopi kifo mimi. Nini? Nilimsalimia mtu wa bid'a, naogopa nisije nikahesabiwa na Mola wangu kwa jambo lile, kosa lile. Kumsalimia tu mtu wa bid'a, mtu analia kama da, msalimia mzushi, nimemsalimia mzushi mimi. Na alimamu Fudail bin Iyadh, Fudail bin Iyadh ni tabi'iyun. Fudail bin Iyadh katika atba'u tabi'in. Shekhe wake ni A'mash. A'mash yeye ndio tabi'i, mwanafunzi wa masahaba A'mash. Kwa Fudail bin Iyadh, Abu Ali Tamimi al-Yarbu'i alikuwa akisema hivi: idha ra'aita mubtadi'an fi tariqin, ukimuona mzushi yuko kwenye njia fulani, fakhudh fi tariqin akhar, acha njia hiyo, pita njia nyingine. La yurfa'u li sahibi bid'ah ila Allah amal, mtu wa bid'a hakuna amali yake yoyote itakayorufaishwa kwa Allah. Waman aana sahiba bid'ah, na yeyote atakayemsaidia mtu wa bid'a, faqad aana ala hadmi alislam, ametoa msaada juu ya kuvunjwa kwa Uislamu. Ukimsaidia mzushi umesaidia kuvunjwa kwa Uislamu sahihi aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi ya kuyazungumza juu ya bid'a, mahadhiri ambayo yatamfika mtu wa bid'a. Ameyataja al-Allama al-Uthaymeen baadhi yake, na baadhi yake wameyataja wengine, kwamba mtu wa bid'a aelewe kwamba alichokizua ni upotevu. Allah anasema madha ba'da al-haqi illa ad-dalal, alichokizua mtu wa bid'a ni upotevu. Wewe ukiswali unamuomba Allah kukinge na upotevu, unasema ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Vipi ufanye bid'a ambayo unamuomba Allah kukinge nayo? Allah anasema kullu, Mtume anasema kullu bid'atin dalala, na iko wazi kwamba mu'min la yakhtaru an yatba'a tariqa adh-dhalin, hachagui yeye kupita njia ya waliopotea ambayo hiyo njia anamuomba Allah kila sala amkinge nayo. Sasa vipi unafanya bid'a na wakati hiyo ni njia ya al-maghdubi alayhim au njia ya al-dhalin waliopotea? Kufanya bid'a ni kutoka kwenye ufuasi wa kweli kumfuata Mtume Muhammad, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Waambie Muhammad, ikiwa kweli mnampenda Allah nifuateni mimi, atakupendeni Allah na atakusameheni madhambi yenu. Kwa yule atakayezusha bid'a amejiabudisha kwa Allah kwa jambo ambalo kwamba haliko kwenye sharia, ametoka kwenye ufuasi wa kweli kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye hakuweka sharia hiyo. Kwa anakuwa amehesabika ametoka kwenye sharia ya Allah kwenye kile alichokizusha. Mahadhiri nyingine kwamba hii bid'a ambayo mtu ameizusha inakwenda kinyume na tahqiqi ya shahada ya Muhammad Rasulullah. Kila Muislamu ana shahada mbili, shahada ya la ilaha illallah, shahada ya Muhammad Rasulullah. Maana yake ameshuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Anayefanya bid'a hajaihakiki, hajaipatikanisha kiukweli ile maana ya kushahadia kwake kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, kwa sababu mwenye kuhakiki shahada hii kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, la yakhruju ani ta'abbud bima jaa bi, hatoki kumwabudu Allah kupitia yale aliyokuja nayo huyu aliyekiri kwamba ni mtume wa Allah kwake yeye, bal analazimiana na sharia yake wala haivuki. Kwa anayevuka akafanya mambo mengine, huyo haja hakiki maana ya shahada ya Muhammad Rasulullah kwake yeye, si mkweli kwenye shahada yake, hajamuelewa Rasulullah maana yake nini, na kwamba yeye kuwa ni Rasulullah kuna maana gani, hajaelewa, haja hakiki maana ya shahada hiyo. Kadhalika madhumuni ya bid'a wanasema ni kutwaani, kuutia dosari Uislamu. Anayefanya bid'a, bid'a yake imebeba kutwaani Uislamu katika upande kwamba Uislamu kama vile hauko kamili, na kwamba yeye ndiye amekuja kukamilisha sehemu ambayo iliachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilhali si kweli. Allah ameshabainisha katika aya ya 3 ya suratul Maida, leo hii ilikuwa ni siku ya Arafa, akmaltu lakum dinakum, nimeshakukamilishieni dini yenu. Kwa huyu anayezusha kana kwamba anatuambia dini haijakuwa kamili, kuna hili limeachwa, kuna hili limeachwa, talakini haijazungumziwa kwenye sharia, talakini haijazungumziwa, yeye akaileta makaburini. Ya fulani bin fulani, alana yatika almalakani alkarimani almuwakkalani fala yufzi'aka wala yurhibaka wala yahulaka fa innahuma khalqun min khalqillah. Fulani bin fulani, watakujia malaika wawili watukufu wawili wakubwa wawili, wasikutishe wasikuogopeshe. Eti anamwambia maiti wasikutishe wala wasikuogopeshe, wala yahulaka fa innahuma khalqun min khalqi, ni viumbe tu miongoni mwa viumbe wa Allah. Akikuuliza nani Mola wako, mwambie Rabbi Allah. Nani mtume wako? Muhammad. Vipi dini yako? Uislamu. Hili lingekuwa lipo jamani, mimi nisinge swali, mimi nisinge swali, nisingeacha kwenda disco. Kwa nini? Natarajia kwamba nikifa maana nitatenga fungu langu la pesa apewe mtu wa talakini. Jamani, Allah Allah, mtu wa talakini mpeni. Tena sio mmoja, nataka mashehe watatu wa talakini, sababu nikiambiwa ile maneno nayasikia na nanufaika nayo na nafaulu mtihani, si ndio maana yake? Kwa nini nijitabishe kuswali? Kwa nini nijitabishe kufunga? Kwa nini nisiponde maisha? Kumbe nasikia, alafu nayaelewa, alafu nayafanyia kazi, alafu nafaulu. Na huyu jamaa ananisomea anambia, watakujia malaika wawili muwakkalani, wamewakilishwa, fala yufzi'aka wala yurhibaka, wasikutie faza wala wasikutie rahab, hofu, wala yahulaka, ni viumbe miongoni mwa viumbe wa Allah tu. Manake hao si kama vile wewe unavyoona duniani wale viumbe wengine, Wewe si unajua paka, na huyo ni kiumbe tu kama vile paka. Ndio maana maneno fa innahuma khalqun min khalqillah, ni viumbe tu miongoni mwa viumbe wa Allah. Mtume anazungumziaje munkar wa nakir katika hadithi? Mtume anasema ni viumbe vya tisha, weusi kuliko cheusi ulichokiona. Macho yao yametoka kwenye rangi ya kawaida yamekwenda kwenye rangi ya ubuluu. Shadida al-intihar, sauti zao kali. Kwenye riwaya mithili ya radi. Ufuambia usiogope, usiogope. Huyo anakuambia hivi, ikipiga radi atakimbia na yuko duniani. Kweli si kweli? Anakuambia usiogope. Bid'a hizo. Kana kwamba Uislamu haukukamilika kaja kukamilisha. Kana kwamba Rasul hakujua maslahi, huyu ndo kaja kujua maslahi ya umma. Kadhalika bid'a inafarikisha umma, sababu umma wa Kiislamu ukifunguliwa mlango kama huu wa bid'a, huyu ataanzisha hili na yule ataanzisha lile, yule ataanzisha lile, kama ambavyo ndio uhalisia tuliokuwa nao leo hii. Na kila mmoja kwa yale aliyokuwa nayo anafurahi na kujiona yeye ni msawa kuliko mwingine. Tayari umma wa Kiislamu umeparaganyika kwa sababu ya kufunguliwa milango ya bid'a na mengineyo ambayo yametaja. Mtu wa bid'a hatofika kwenye hodhi ya Mtume, hatopata shafaa. Mtu wa bid'a, haya tuyaache inshallah. Man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili. Mtume jambo lake analolizungumza na masahaba wake ni jambo la dini. Mtume si mvuvi wala hajui uvuvi. Mtume si mkulima wala hakijui kilimo. Mtume si kadha wala hajui hilo. Ndio maana alipowazuia masahaba wasiunganishe miche ya mitende, wasifanye taabir, tende zilifisidika. Akaja akauliza sababu, wakamwambia ulituambia tusipandikize. Kwa kufisidika kwa tende au kupungua, hili limetokamana na lile, sisi tulitii amri yako. Aliwaambiaje? Hadithi kwenye Sahihi Muslim, akamwambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi yangu kujua mambo ya dunia yenu. Kwa Maana akarejea kuwaruhusu, fanyeni mambo yenu, nyinyi mwajua zaidi mambo ya dunia yenu. Alitoa kama ushauri, uliswibu au haukusibu? Haukusibu. Lakini masahaba kwa kuwa wanamsikiliza Mtume wakaenda hivyo hivyo. Kuja kuuliza wakasema, ya Rasulullah, ulituambia kadha. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kwa Mtume akisema fi amrina hadha, kwenye jambo letu hili, lile alilotumwa nalo na Allah, katumwa na dini, kapewa risala, wadaiyan ila Allah. Muhammad ni dai, anawalingania watu kwa Allah biidhnihi, wa sirajan munira. Kwa atakayezusha kwenye dini ma laysa minhu, ambalo halimo katika sharia zake na taratibu zake, fahuwa raddun, atarejeshewa, halitokubaliwa, litakataliwa, ay mardudun alayhi, litakataliwa, atatupiwa mwenyewe. Ya ahla, kwamba karudishiwa, alafu basi wewe njoo, wewe umezusha bid'a ya maulidi, haya bid'a yako hii hapa, haya ingia peponi. Ya lait lingelikuwa jambo liko hivi. Wewe Barazanji njoo hapa, Barazanji njoo hapa, kitabu chako hichi, hapo umezua Barazanji, haya nenda Firdaus al-A'la. Ya lait ingelikuwa hivi. Allah anasemaje kwenye Qur'an? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wanaokwenda kombo na wanaokwenda kinyume na maelekezo ya Mtume na amri zake sallallahu alaihi wasallam watapatwa na fitna au watapatwa na adhabu kali, manake watakwenda kuadhibiwa kwa kukhalifu muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi. Hadith kaipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Na kwenye Muslim imekuja man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Na hadithi hiyo wanasema ni nzuri zaidi kwa ule uwazi wake kuliko hii ya kwanza. Kimaana kwamba man ahdatha fi amrina, atakayezusha, anaweza akasema mimi sio nilozusha, kazusha Barazanji, hii kasida sio yangu, mimi nimeimba tu, hii burda ni ya Buswiri, na adhibiwaje kwa kosa la mtu mwingine? Atuhlikuna bima faala sufahau minna, mnatuadhibu na kutuhaliki kwa makosa yaliyofanywa na wapumbavu miongoni mwetu, sio mimi, ni Buswiri hii. Akisema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ni Buswiri, mimi nimeimba tu. Ndio man ahdatha, atakayezusha. Mimi sijazusha, mimi sijatunga hii, mimi sijatunga hii nyimbo hii, hatumtaki Wahabi, hatumtaki Wahabi, kasida hii sio yangu mimi, ina mwenyewe. Basi kuna hadithi inasema man amila amalan, Isa hii wameingia wote, aliyezusha ambaye kafuata mkumbo ameingia kwenye ile man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa rad, atakayefanya amali kazusha yeye, imezushwa na mwingine, hiyo amal haipo kwenye maelekezo ya Mtume, atarejeshewa. Tumeelewana vizuri? Hii ni ablagh, wanasema ahlul ilm, kaipokea Muslim kutoka kwa Aisha. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.